Mimi Joseph Jeremia nimeanza kumfahamu nabii mkuu GeorDavie 2006 akiwa katika eneo letu la Kisongo, na nilimpenda sana kwa sababu ilikuwa hatuna taarifa yoyote. Baada ya kuja kumpata yeye, tukawa tumempata mtu kuweza kutufundisha neno lake. Maneno yake ni matamu mazuri sana, ambaye yanamfanya mtu hata kama ulikuwa mnyonge mpaka unageuka unakuwa mtu mpya. Kama mimi nilivyo hapa sasa hivi, nimegeuka, nimeshakuwa mtu mpya kwa ajili ya masomo yake. Masomo yake yako credit kabisa katika ulimwengu huu. Watu wengine wanashindwa kuweza kumtambua tu baba kwamba ni mtu credit kwa ajili ya masomo yake. Kwa hiyo mimi namfahamu baba kwa kutoka kuanzia mwaka huo 2006. Kwa kweli huduma yake ilikuwa ni nzuri wakati ule alipoanza mpaka hadi ya leo ni hivyo hivyo ilivyo, kwa sababu hakuna kitu chochote kilichompungukia yeye katika kazi zake, kwa sababu anaelewa ni kitu gani anachokifanya. Kilichokuwa kinanivutia katika miaka yote, mafundisho yake, kwa sababu wewe pia kama ulikuwa hata mfanyabiashara, ulikuwa hata hujui namna kuweza kuendesha biashara yako, lakini ukiwa unashikiliza maneno yake ya kuweza kutufufua, ya kuweza kutunyanyua, ndivyo nilivyompenda mimi baba, kwa sababu anafundisha masomo ambayo yako katika credit katika neno la Mungu.
Dunia imefaulu sana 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 kuchukua kutoka kwa watu wa Mungu kwa njia ya manunuzi kuliko jinsi watu wa Mungu wamefaulu kuchukua kutoka kwa watu wa dunia kwa njia ya mauzo. Kila kitu tunanunua, lakini hatuna uwezo wa kuuza. Kwa nini? Kwa sababu tunamngoja Yesu twende mbinguni. Wakati utakapoanza kudaiwa kodi, utagundua hata maombi unayoomba hayawezi kumlipa mwenye nyumba. Unatamani kuwa na gari, sio hata gari zuri, gari, lakini uwezo wa kuwa na gari haupo. Niseme kwamba kuna tofauti ya biashara na matumizi. When you do business, you don't use it. Hakuna mtu anayepika chakula cha mgahawa alafu anakula yeye na watoto wake. Hamna wateja wanaoingia.
Na mabadiliko makubwa sana, kwa sababu sikuwa hivyo. Nilianza chini mpaka nikaja nikafikia sehemu sasa. Sasa hivi na mimi naitwa Joseph Jeremia kwa sababu najulikana. Amenisafisha mimi kwa kutokana na masomo yake ya kuniambia kula mema ya nchi. Na kula kwangu mema ya nchi ni ule ufadhaa yeye ambaye anakufundisha neno na neno linakuwa, na anakufundisha kibiashara na kibiashara inakuwa. Sasa ndio maana ya kula mema ya nchi, sio kusema kwamba unaambiwa nenda ukale mema ya nchi ukakae. Hapana, ukafanye kazi ndio utapata mema ya nchi. Mimi kwa kweli mabadiliko yangu ni makubwa, kwa sababu mtu sasa hivi hawezi kunidanganya, kwa sababu unafundishwa hata mtu mwingine asiweze kukudanganya katika hali ya maisha yako unavyokaa. Kwa hiyo mimi kwa kweli mimi sidanganyiki sasa hivi kwa baba yetu wa kiroho, kwa sababu namwamini na yeye yuko vizuri. Mimi nashangaa hata Watanzania wenzangu wanashindwa kuweza kumtambua kwamba tuna nabii katika nchi yetu. Sasa kama mtu mwingine anaweza kunyanyuka kwenda nchi za nje anamwacha nabii hapa, si jambo la ajabu. Bali mimi nawashauri ya kwamba warudi ndani, wajue ya kwamba kuna nini ndani ya boma yake au kuna nini ndani ya moyo wake Nabii GeorDavie, kwa sababu yeye ni mkuu wetu katika maisha yetu. Kazi ni nyingi alizozifanya baba yetu wa kiroho Mheshimiwa Nabii GeorDavie, kwa sababu kuna mama mmoja kwanza aliyemponya kansa. Alimponya huyo mama kansa na ameshapona kabisa. Sasa hivi mama yule anafanya kazi yake. Ni nani mwingine, daktari gani atakayemfikia? Watu wanakwenda hospitalini kwa ajili ya kansa na mtu anakwenda kwa ajili ya kansa. Mtu mwingine anakuja kwa ajili ya sukari na anapona sukari hapo akifika kukutana na Nabii GeorDavie. Sasa leo hii mtu anakataa kumtazama huyo baba ambaye ana maneno na amepewa maagizo na Mungu, wanashindwa kumtumia. Kwa hiyo mimi namshangaa mtu ambaye anashindwa kumuelewa baba yetu wa kiroho ya kwamba ana nini. Baba ana kitu kikubwa ndani ya mwili wake ambacho sisi watu wengine hatuoni kwa macho. Nyingine ninachoomba tu mimi ya kwamba mimi kama mimi nimepata mwelekeo mwema kwa baba yetu wa kiroho, kwa sababu yeye anapokueleza jambo na jambo lile linakuwa kwako. Sasa kwa hiyo mimi nimeona mema kwake, ndio maana mimi sikutaka kuhama tena kwenda mahali pengine, kwa sababu nimeshapata makuu kwake. Hamna kitu chochote ambacho nimekipata Sio ndani yake yeye, nimepata kwake mimi hapa nilipo. Hata hizi nyumba nilizokuwa nazo nimepata nikiwa mikononi mwake kwa ajili ya wema wake alizokuwa nazo. ICC baba amefanya kitu cha nguvu sana ICC. Kwanza kulikuwa na yule kijana aliyoponywa na baba, aliyeanguka pale mbele ya baba. Na sisi ICC watu wote wakataharuki kwa ajili ya kitu kama hicho. Sasa kwa hiyo baba ana neema kubwa aliyepewa na Mwenyezi Mungu, sio kusema kwamba ameokota barabarani, ni kitu ambacho alichowekewa na Mungu. Na ndio maana hata Yesu alipozaliwa, alizaliwa na mseremala, alizaliwa na Josefu. Sasa Josefu na Maria walikuwa watu seremala wa kutengeneza mbao. Naye huyu ni Mwafrika mwenzetu, inatakiwa tumwamini kwamba tunaye baba wa kiroho katika nchi yetu, nabii mkuu. Kongamano zote tulizoziingia zilikuwa zinatujenga sisi, kwa sababu tulikuwa tunaingia kama mapatna. Tunapoingia kule kama tukiwa partner wa baba wetu wa kiroho, tulikuwa tunanyanyuliwa kila uingiapo na kila kuitwako leo tunapewa matamko ya kunyanyuliwa kimaisha. Kwa hiyo mimi kongamano hizo zote nilikuwa nanyanyuka kwa sababu nilikuwa nahudhuria, na ninamshukuru Mungu kwa sababu nimeshapata hata pia paka na kipawa ya kuwa na mimi ni mtu ambaye ninajulikana sasa hivi kuitwa Joseph Jeremia. Kuna mambo mengi anazopewa na Mwenyezi Mungu kuweza kuja kutukukomboa sisi wa Afrika wenzake. Mimi jambo la kwanza namshukuru sana babangu wa kiroho kwa wema wake na fadhili zake alivyonifanyia mimi hata paka nikawa niko hai paka sasa hivi, kwa sababu unajua uhai wa mtu ni kitu kikubwa. Mimi jinsi nilivyolelewa na huyu baba, namshukuru sana jinsi alivyonilea paka saa hizi bado anaendelea kunilea. Kwa hiyo namshukuru mimi pale alipo, namuombea Mungu amzidi kumpa nguvu ya kuweza kufanya kazi hiyo, aweze kutuokoa katika maisha yetu ya sasa. Asante, nina furaha sana ninyi kuweza kufika kwangu. Na mimi katika maisha yangu, nimeanza maisha yangu hapa katika ujana wangu. Katika miaka ya nyuma kabisa nilianza maisha yangu hapa. Kwa hiyo nawakaribisha. Nyumba yangu ya kwanza ilikuwa hapa, ilikuwa ya miti, ilikuwa imewekwa hapa, nimeotesha nyumba ya miti hapa mpaka ikafikia sasa ndio nikaja nikahama sehemu nyingine. Kwa hiyo karibuni.